Sana TV.
Akaja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni kizee, bwana kizee kabisa. Akasema, ya Rasulullah, rajulun fajara wa ghadara ma taraka hajatan wala dajatan min adh-dhunubi illa iqtatafaha biyamini. Asema, wasemaje Mtume Muhammad, mtu kafanya madhambi, mafyongo yote ya dunia, dhulma zote za ulimwenguni, kila aina ya dhambi unaijua yeye kaitenda. Lam yatruku hajatan wala daja, hakuacha dogo wala kubwa, illa iqtatafa biyamini, ila kalifanya kwa mabuvu yake na bila kujali. Halahu min tauba, hivi mtu kama huyu ana toba ya kuweza kukubaliwa? Mtume akasema kumuuliza, hal aslamt, je, wewe unashuhudia alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, unashuhudia kwamba hapana mola apaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah na kwamba mimi ni mtume wa Mungu? Asema, ama hilo mimi nalishuhudia, nakubali wewe ni mtume wa Mungu kabisa, huyu aliumba mbingu na ndiye alikutuma wewe, mimi nakubali, na kwamba Mungu ni mmoja nakubali. Akamwambia, idhan yubaddiluha Allahu hasanat, Mungu atabadilisha madhambi hayo yote yatakuwa ni mema. Yule mzee aliposikia maneno yale akasema kumuuliza Mtume, fajarati wa ghadarati? Asema sawa, nakubali hilo linaweza kuwepo, lakini kwa mijidhambi yangu mimi niliyoitenda na makosa yangu, au hiyo labda kwa watu wengine, hata ile midhambi yangu mimi niliyoitenda. Akasema Mtume, fajaratuka wa ghadaratuka, na kusudia madhambi yako wewe, mafyongo makubwa ambayo mwenyewe yaona ni makubwa kuliko chochote, Mungu atayasamehe kwa uwezo wake. Basi yule mzee akarejea akiwa yuapiga kelele, ashangilia, fajarati wa ghadarati, Allah, Allah, fajarati wa ghadarati, madhambi yangu na makosa yangu ni yale ninayojua mimi, yaani dhambi mikubwa kuliko chochote niliyoitenda itabadilishwa, itakuwa msamaha. Na lau adhabu yenyewe kama ni ule moto ambao tuliouona na vile unavyowaka, kungekuwa hakuna kuomba toba, wote tungekuwa watu wa moto. Lakini Mungu katoa ahadi kwa mtu yoyote mwenye kutenda dhambi akajuta, akaamua arudi kwa Mungu wake, Mungu atakubali toba yake. Tena si kukubali tu, bali kubadilisha madhambi yake yote yawe ni thawabu. Si mnaelewa? Una dhambi milima elfu, milima elfu mikubwa kama Kilimanjaro, dhambi za kwenda kutupa katika moto. Mungu anasema ukitubu, ukweli wa kutubu, ile milima baada ya kuikuta ni dhambi, utaambiwa zile ilikuwa ni swaumu, zilikuwa ni hija, zilikuwa yani, itabadilika ni matendo mema. Hebu fikiria jinsi gani Mola wako alipokuwa mwema. Lakini ndugu zangu, niwaambie, bado sipoangalia hata sisi tuliko hapa, pamoja na ujumbe huu mzuri ambao unaotoa, na watu mara nyingi walalamika moto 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 moto, ndio lazima utajiwe, lakini moto huu na habari za moto hizi upewazo, unapewa na nyingine za msamaha wa Mungu, za dhambi kubadilishwa thawabu. Zina zako kama zitakuwa sawa sana milima 100 ya Kilimanjaro, zitabadilishwa zikaonekana ni ndoa 100, milima 100. Sasa kuna tatizo gani kuhitaji adhabu ikiwa una nafasi ya kubadilisha milima hiyo ikawa thawabu? Lakini kwambie, pamoja na ahadi nzuri hiyo ya Mungu, hutotubu, utakwenda katika ule mkondo unaoita nita. Nita.
Yaani unatakiwa utubu kama ambavyo nitakavyoeleza hapa. Unatubu ukweli wa kutubu, unaijutia dhambi ukweli wa kuijutia. Bahati mbaya tumepitiwa, lakini nakuombeni nyinyi nyote mlioko hapa msikitini, kwa idadi zenu mliokuwepo, ni lazima na ninawaomba kila mmoja, kama si leo hata ukirudi nyumbani, lakini leo hii hii chukua karatasi, andika dhambi zako moja baada ya nyingine ulizozitenda wewe mwenyewe. Kuna giza, chukua kalamu, jitie kwamba sijui unafanya nini, kichaka cha mbali kule, barabarani, kokote. Chukua karatasi uandike dhambi zako, uone jinsi ilivyokuwa nzito. Utafikia mahali utakataa kuandika maneno kama yalivyo. Mimi nikutana na mwanamume. Umekutana na mwanamume vipi bwana? Sema ulifanya nini kweli? Utashindwa. Afu andika wanaume wangapi ulikutana nao, wanawake wangapi umekutana nao. Afikiria moto ule utakuwa mbele yako, wewe utakuwa mgeni wa nani? Hiyo itakutuma uweze kutubu ukweli wa kutubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema ya Muhammad, waambie Mungu anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliopituka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na msamaha wa Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu yuwasamehe madhambi yote yote. Shirki na hata shirki anasamehe. Akina Umar na akina nani, dhambi walikuwa wanaitenda ilikuwa ni shirki, kuabudu masanamu haswa, anaisamehe. Nimeua watu, nilizaa kitoto kidogo nikakinyonga nikakitumbukiza chooni, Mungu kweli atanisamehe dhambi hii? Kwa sababu ile adhabu inayokusubiria ilivyokuwa kubwa, wewe utasamehewa ukiomba. Mungu kaweka nafasi hiyo, ukiomba yeye mwenyewe ndio asema inna Allaha la ghaffarun liman taba, hakika Mungu ni mwingi sana wa kusamehe kwa yote aliyotubu, anafuta. Katika vitabu hivi tuna kisa cha mtu ambaye aliua watu 100. Unajua tu kuua watu 100 sio mchezo. Unamchukua wa kwanza, dhulma, sio kwa haki, sio kwamba ni nyonga nyonga wa nchi, kwa hiyo akinyonga anakuwa kama katekeleza sheria. Hapana. Unamkuta mtu ana mke wake, unamtaka mke wake, unamdanganya mtoke, unafika hapo nje, unachukua jisu, unamchinja kama kuku, unatupa pale. Halafu unakuja wa pili, unaendelea hivyo hivyo mpaka watu 9 ushaua. Unaliona hilo jitu, hebu liangalie jinsi lilivyokuwa shenzi. Lakini alishia watu 9, linaendelea mpaka 39, linaendelea kuchinja mpaka 50, mpaka 60, mpaka 65, linachinja tu, linachinja mpaka lilipofika watu 99. Nikafikiria, lakini mimi nafanya vibaya mimi, hebu nijaribu kutubu. Akamfuata mtu mmoja kumuuliza, mimi nimeua watu 99, je, mimi nina toba ya kuweza kukubaliwa? Yule mtu akashtuka, umefanyaje? Watu wangapi? We Mungu akusamehe wewe. Aliposema la, basi kama nisamehe na kuongeza na wewe wa 100 tafadhali. Akanyamunyuka akamuongeza mpaka kata kichwa karuka kule wa 100. Kama sisamehewi sasa kuna nini? Waacha niendelee kuua. Akamuua mtu wa 100, lakini baada ya kumuua mtu wa 100 hakukata tamaa, akaamua mtafute mtu mwingine kumwomba msamaha, amweleze Mungu bwana. Je, akimpima anaona kwamba hawezi kuzusha dhambi ambayo kubwa kuliko Mungu. Akenda akamkuta mtu mwenye elimu, akaambia, nani nani huyo akuzuia na msamaha Mungu? Hayupo, ila toba yako baada ya kumfundisha hizo shati na nini, ila hama huu mji, kakae kwenye mji mwingine wa mbali ambako kuna watu wema huko, uende katika ule mji wa watu wema ukaabudu nao. Baada ya ukienda kule utubu uabudu nao.
Itakuwa kheri. Yasemekana kwamba yule mtu akaondoka kusafiri kwenda katika kile kijiji, lakini kabla hajafika kwenye kijiji ili afanye toba yake, mauti yakamkuta. Alipodondoka tu, malaika wema wakashuka na malaika waovu wakashuka, wakawa ni ugomvi wa kwetu wa kwetu. Malaika wanaochukua waovu wakasema huyu ameua watu 99. Malaika wakasema huyu alikuwa na safari ya kwenda kutubu. Wakawa wanavutana wa kwetu wa kwetu. Mungu kwa sababu anapenda sana kusamehe, akamtuma malaika katika sura ya mwanadamu. Malaika wenzake wakawa hakumjua, wakasema tumuombe huyu mwanadamu atuhukumu, atakavyosema basi ndio hivyo. Alipoitwa yule mwanadamu ambaye malaika, akasema kwa hiyo mmepingana katika hilo eh. Haya sasa mimi namna ya kuamueni, mnasemaje nikisema mpime masafa ya kule mji wa dhambi na aliko karibu zaidi ni wapi? Mji wa dhambi ama mji wa kutubu? Akimkimwona yukaribu zaidi na mji wa dhambi, basi apelekwe motoni, na mkipima mkakuta mji wa kutubu ndio uko karibu na yeye zaidi, basi ende peponi. Basi wale malaika wakakubali kufanya vipimo vile. Kisa hicho kinaelezwa na kimeelezwa na Mtume mwenyewe. Ni kisa ambacho sio watu wengine wanasema Israiliyati, sijui bwana watu wana matatizo gani. Kwa Mtume alikuwa haelezi Israiliyati, zilizoelezwa na yeye ni hadithi haswa. Hata kama ameeleza mambo Israiliyati, manake visa vya wana Israeli, na huu ni kisa cha wana Israeli, lakini ni kimethibiti katika hadithi za Mtume pia, na wala si kimoja alichokuwa kihadithi ya Mtume katika visa vya wana Bani Israeli, bali pia alieleza kisa ya Dhulkifli. Kana al-kiflu la yataharraju an shay'in amila, alikuwa al-Kiflu haoni vibaya kufanya dhambi yoyote miongoni mwa madhambi. Siku hiyo al-Kiflu akamtumengiza kisa kingine, lakini nitaviunganisha vyote, nitaviunganisha kila moja, nitakipa hatima. Al-Kiflu anasema swahaba, nimemsikia Mtume akihadithia kisa cha huyo al-Kiflu, kakihadithia mimi mwenyewe kwa masikio yangu mara 9. Na katika visa vya wana Israeli Mtume kavihadithia, kikishapokewa na sanadi ilikuwa sawa sawa, hakina neno hicho kisa. Al-Kiflu na vyote viko katika toba. Al-Kiflu akamchukua binti, akatoka kibinti yeye, dhambi ya yeye madhambi tu na uwezo alikuwa nao. Kwa hiyo akapatikana binti mmoja, akamwambia Al-Kiflu, mimi naomba unisaidie hela, mimi sina chochote leo, tunalala njaa, tutakufa kwa njaa. Akamwambia hamna neno kuhusu hela utapata, lakini mimi na kwangu na mimi nayataka. Unasemaje? Yule binti kwa kushindwa jinsi hana ujanja, anafikia hatopata tena cha kuweza kusaidia familia, akakubali, akaingia na Al-Kiflu mpaka ndani ili aweze kupewa zile hela. Alipofika kule ndani, kisha piga goti kama vile ambavyo mwanamume anavyokutana na mkewe. Yule mbinti akaanza kutetemeka, machozi yamtoka, jasho lamtoka. Akamuuliza, vipi, mbona unatetemeka? Ndio hali gani hii? Yule binti akamwambia, hili ni jambo ambalo sijawahi kulifanya tangu nizaliwe, kumwasi Mungu. Natetemeka na muogopa Mungu. Al-Kiflu akasema, Akashangaa, hivi kuna mtu anamuogopa Mungu namna hii? Ya wewe unamuogopa, mimi simuogopi. Akaanza kutetemeka, akasawajika. Basi na mimi kuanzia leo sitomuasi Mungu tena. Akaanza kulia kilio, chukua hela zako nenda kafanya unafanya nyongeza, haya nenda. Yeye akawa yuko na nafsi yake, aililia nafsi yake, kuna watu wanamuogopa Mungu hivi, mimi simuogopi. Kuna watu wanamuogopa Mungu hivi, mimi simuogopi. Katika kulia ule roho ikatoka. Haya, naomba mniambie, kumekucha asubuhi, dunia yote amjua kwamba Al-Kifli ni nyonga nyonga ambaye asiyeogopa kutenda lolote baya. Watu watafanyaje? Watashangilia, limekufa bora, si ndio? Mungu jinsi anavyowapenda watu waliotubu. Siku ile ile usiku akatuma malaika akaandika mlangoni kwake maandishi ambayo kila akiyaona mwanadamu anasema haya hakuandikwa na mtu, ni malaika wa Mungu tu ndio walioandika.
Ameandikwa mlangoni kwake, ghafarallahu lilkifli, Mungu amemsamehe Alkifli, msije mkamuudhi mpenzi wangu. Na wewe leo ukitubu ukaacha dhambi zako ukaazimia ukweli wa kuazimia, utaingia katika wapenzi wa Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Moto nilikuonyesha pale, sio kasema kazi yetu kuonyesha moto tu, lakini pia tunaonyesha njia ya wale wenye kutaka kutubu warudi kwa Mungu wasamehewe. Ama yule aliyowatumia, riwaya yasema pale alipodondokea na kufa ilikuwa ni karibu na mji wa wapi? Wa watu wenye kutenda maovu. Mungu akaiamrisha amri ardhi irefuke kule upande alikotoka, iwe kule anakokwenda ndio karibu. Walipopima wakamkuta yuko karibu kwa shibri moja katika mji wa kwenda kutubu, akachukuliwa akaingizwa peponi. Hii ndio bahati ambayo unayo leo, lakini wewe hutotaka kuitumia maskini. Dhambi zako hata ziwe vipi, ukitaka zifutwe leo zote kabla hatujatoka katika itikafu zitafutwa. Utakuwa wewe ni mwema, bali wewe utakuwa na thawabu nyingi kuliko hata wengine waliotangulia. Imepokea kwamba mtu mmoja alimfuata Umar ibn al-Khattab, akamwambia, Umar, Umar, mimi nina mema kuliko wewe. Akasema, naam, umesemaje? Akasema, mimi mema yangu ni mengi kuliko yako. Umar hana tatizo juu ya kwamba yule anaweza kuwa na mema kuliko yeye, lakini amshangaa, kaupata wapi ujasiri wa kutangaza hivyo? Kamuuliza, haniambie umejuaje hayo ya kwamba mema yako ni mengi kuliko ya kwangu? Akamwambia, je, hujasoma aya ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mungu yasemayo, faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atakayebadilisha madhambi yao yawe ni mema. Ambia sasa ikishakuwa ni hivyo nini? Nasema kwa sababu mimi dhambi yangu niliyofanya wakati nilipokuwa katika ujahilia na ukafiri ni mingi mno, Umar unipate kwenye midhambi ile. Sasa ile midhambi yote ikishabadilishwa thawabu, unanipata wapi kwa thawabu wewe? Mimi nina thawabu nyingi kuliko wewe. Hii ndio dini yetu, dini ya msamaha na mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu wewe mwenyewe utabadilisha dhambi zako zote. Unataka zote au baadhi abadilishe baadhi, nyingine abakishe? Hakuna wengine wanataka hivyo hivyo, kwa sababu kuna wengine wanataka waendelee nazo. Kuna wengine nyingine wanaona kuziacha, wanaona wataacha uhondo. So wanaona kwamba bwana, hii ngoja mbaki nayo kwenye begi langu, nende nayo mpaka jahannama hii. Basi kama mwenyewe umekusudia uende nayo mpaka jahannama, mimi nitakufanyaje? Nitakuacha uende ukaingie jahannama. Lakini ukitaka kutubu, toba ipo, iko wazi, liman taba, mwenye kutubu. Haya, sharti za toba ni zipi? Ambalo ndilo somo ambalo nataka kila mmoja alifanye. Jambo la kwanza katika nguzo za toba, nguzo ya toba ya kwanza, annadamu, ujute kwa nini ulitenda. Majuto ni kitu kingine. Ujute kweli kweli, ufikirie ule moto, ufikirie kwamba ushastahiki na jina lako limeandikwa katika ule moto, kiti chako katika ule moto tayari kishaandaliwa, na wewe umekikurubia ukweli wa kukikurubia. Imebakia utubu, unaweza ukaingia leo usiku, roho yako ikitoka, wewe utaingia katika ule moto. Juta, najikomboa vipi? Sema sirudi tena. Juta majuto yatakayokufanya iwe ni mwingi wa kutoka machozi, mwenye kulia sana, mwenye kujuta sana.
Mwenye kuswali sana, mwenye kuifanya ibada mno, uko tayari utoe mali zako zote ili uwe huru. Majuto ndiyo sharti ya kwanza, na hii inakutofautisha na mtu ambaye mzee, wale wazee ambao akiwaona vijana wanarukaruka sasa, nyie vijana nyie hamjafaidi nyie nini katika ujana wangu. Wewe mtu anayesema hivyo, hata kama hiyo dhambi haifanyi tena, hajajuta. Anajisifia kabisa juu ya dhambi aliyoifanya, atakuwa kajuta huyo. Kwa sharti ya kwanza ni toba, lakini hii majuto ndiyo baba wa toba, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisema, at-taubatu an-nadamu, toba ni kule kujuta. Mbona nishaharibu swala zangu, nishaharibu Uislamu wangu, ile ukweli wa Mungu, Mungu atanitazama vipi? Mtume ataniangalia vipi? Siku ya Kiyama swala hili litakapokuwa mbele ya watu nitakuwa mgeni wa nani? Mungu mimi nisaidie. Utanisaidia mpaka ulifute siku ya Kiyama lisitangazwe mahali popote sionekane. Sasa yale majuto yatazalisha sharti nyingine zifuatazo. Majuto ya dhambi yako ndiyo yatakayozaa sharti nyingine zinazofuata. Sharti ya kwanza itakayozalishwa na majuto yako ni al-iqla, kuacha pale pale. Yaani huwezi kusema mimi nimetubu lakini bado unafanya, kwa sababu majuto ni makubwa pale pale. Hata kama unafanya nini utaacha, utabadilika na mji utauacha na kila kitu utaacha, kwa sababu umetubu. Sharti ya pili al-iqla, kuacha. Ya kwanza kujuta, ya pili kuacha. Tumeelewana? Unaiacha ile dhambi, inakuwa si tendo lako tena, moja kwa moja. Huwezi kutubu huku unatenda. Tumeelewana? Baada ya kuacha, majuto yale yanakutuma uache, utafuata sharti nyingine ya tatu ambayo pia yazalishwa na majuto yale. Majuto jinsi yalivyokuwa makubwa, utafuta mimi kufanya tena, sirudi tena. Al-azmu ala adami lauda, uweke maazimio ya kutokurudia hiyo dhambi tena. Mungu, mimi sirudi. Kwanza ninavyojuta nitarudiaje? Sirudi tena dhambi ile, mimi sitoitenda tena, naazimia. Mungu unaniona nimeazimia, sirudi tena. Hata mtoto kimchapa anajua tena, mama sirudi tena, sirudi tena. Si ndio? Mtoto kiwachapa wanalia hivyo, wanajua sharti za toba. Sirudi tena mama, niache. Na wewe ufikie kuazimia kwamba dhambi zako ulizozitenda huzitendi tena. Lakini yote hayo yanatokana na majuto ya vile ulivyojuta baada ya kugundua ukweli huu kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu na kwamba kweli moto unakuja na kwamba Mungu siku hiyo inatisha, yatakukuta kutoka kwa Mungu mambo ambayo ulikuwa huyategemei, basi unajuta. Kuanzia hapo unakuwa mgonjwa wa dhambi yako. Anasema mtu mmoja katika kuzungumzia hizi sharti za toba, anasema ahzanu qalbi la tazul, huzuni za moyo wangu juu ya dhambi nilizozitenda kamwe hazitopungua wala hazitofutika. Hatta ubashara bilqabul, siamini hii midhambi kama inaweza kufutika. Mimi kutulia kwangu na kupoa kwangu ni pale nitakapopewa bishara ya kupona, kwamba hivi sasa wewe umekubaliwa, wewe mtu wa peponi. Kwa kupata bishara siku roho yangu inatoka, nitakapoona malaika wa kheri wanajitokeza, ndio wanakuja kupokea roho yangu, hapo ndipo nitapumua, nitajua kwamba mimi nimepona. Wa ara kitabi ya bilyamin, mpaka nione napewa kitabu changu kwa mkono wa kulia. Wataqiru aini ya birrasul, na nafsi yangu iliwazike baada ya kuambiwa niende nikakae pamoja na mtume. Unakumbuka aya nilizosoma mchana, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rejea kwa Mola wako ukiwa we mwenyewe umeridhia na wewe umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, Pale nitakamwambia sasa kakae na waja wangu mema, wadkhuli jannati, hapo ndipo nitakapotulia. Kwa huzuni zile za moyo haziishi kwa madhambi uliyoyatenda. Daima wewe walilia dhambi zako, ukiona hujuti ujue toba yako imeingia kutu. Sharti ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, kama ni haki ya mwanadamu mwenzako mrejeshee. Raddul madhalim, kurudisha dhulma dhulumu wenzako. Ni kiwanja umemdhulumu, kamwite mwambie kiwanja chako hiki, hayupo wapo warithi wake. Kama ni haki ya mwanadamu mrejeshee mwanadamu haki yake. Si unakimbia moto wewe au unaona ubaki nayo? Haya basi, baki nayo hiyo mali, uone itakavyogeuka yenyewe ndio mkaa wa moto wa kuchoma. Hiyo ni sharti ya ngapi? Sharti ya nne. Tuzirudie tena: kujuta, kuacha, kuazimia kutokurudia, kurejesha mali za haki za binadamu. Sharti nne. Sawa? Kuna nyingine zinakuja. Ni ipi nyingine? Sharti ya tano, alistighfar, kumwomba Mungu msamaha sana. Toba ni kule kuhama kwenye madhambi kuja kwenye, lakini kumwomba Mungu msamaha ni jambo nyingine. Ndio hilo, umuombe sana msamaha. Tuba liman wujida fi kitabihi istighfarun kathir, amefanikiwa sana, pepo mthibitikie yule ambaye katika daftari lake kumejaa istighfari nyingi sana za kumwomba Mungu msamaha. Yaani wamwomba Mungu msamaha mchana usiku, kisha samehewa, lakini bado anaomba na hivi na nini na nini, hajui kama kakubaliwa au vipi. Huyo ndio mtu aliyetubu. Kwa kutubu, hiyo ni sharti ya tano. Sharti ya tano ni kufanya istighfari kwa wingi. Katika aya nyingi za toba, tubu ila Allah wastaghfiruhu, tutakutoka watubuni kwa Mungu kisha muombeni msamaha. Lazima iwe hicho kilio cha kumwomba Mungu akusamehe. Na kuna ibara nzuri za maulama wameziandika kuhusu kusamehewa na kuomba msamaha, kama yule mmoja alipomwomba Mungu akasema, firli ya Rabbi dhunubun kamthali jibali, mimi nina dhambi nyingi, kila dhambi moja kubwa kama mlima, wataadadi rimali, lakini wingi wake sasa idadi ya mchanga, wa mikiali bihari, na hiyo punje moja ya mchanga ina uzito wa maji yote ya bahari. Wathiqna bihablil afwi minka, sisi tumekuwa na tunapata nguvu ya kwamba wewe kuna kamba ya msamaha uliokuwa nayo ambayo wewe ukimsamehe mtu yote anafuta. Inna azmatu dhunubi fa'afuka adhamu, ikiwa dhambi zangu zimekuwa mkubwa sana, msamaha wako ni mkubwa zaidi kuliko dhambi zangu. Ikawa ndio mazungumzo yako na Mola wako, toba inakubaliwa. Sharti ya ngapi hiyo? Ya tano, istighfar. Ya sita, sharti ya sita ya toba ni al-islah. Ila alladhina tabu wa amilu salihat, Mungu anasema ila wale waliotubu wakatenda matendo mema. Kwa hiyo toba yako inatakiwa baada ya pale ulifanya vioja vikubwa vya madhambi, uanze kufanya ibada kubwa ambayo ni vioja. Yaani ulifanya maajabu katika madhambi, sasa ufanye maajabu katika kumcha Mungu. Al-islah, kutenda mema. Sasa toba yote inatakiwa ifatane na matendo mema. Huwezi kutubu alafu eti mmetubu swala huswali, usiku huamki, huonekani una homa ya madhambi yako, upo upo tu unacheka mpaka jino la ndani kabisa linaonekana. Kirahisi rahisi, wakitafuta wachekaji wazuri wewe namba moja.
Mbona hata huzuni una wewe? Ya nadamu wewe yako majuto yako yako wapi? Ukiyafanya hayo kwa ukamilifu, basi inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ni dini pekee iliyoofa waumini wake wakifanya dhambi, badala ya kusamehewa tu, bali dhambi zao zinabadilishwa na kuwa thawabu. Yaani wewe una mkopo wa benki, wewe una mkopo umekopa benki, nyumba inataka iuzwe, ukienda kusema nisameheni mimi nimejuta, unaambia basi hatuizi nyumba yako, afu tunakupa hela nyingine za kuweza kununua nyumba nyingine kama ile uliokuwa nayo. Si maajabu hayo? Wewe unadaiwa, alafu ile mdai ukienda kumwomba msamaha akuongeze kama lile deni ambalo yanakudai. Huu ni ukarimu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema ma dhalamahumullah, Mungu hajawadhulumu watu, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, bali watu wa wenyewe ndio wenye kujidhulumu. Chagua mwenyewe, unataka moto wa jahannam au unataka usamehewe dhambi zako? Angalia, wengi watakaoingia motoni ni wale akina nita. Useme nitafanya, fanya. Tubu leo, siku huu, mlilie Mungu, dumu katika madarasa yetu, toa sadaka kwa wingi, toa toa, huku ukimbembeleza Mungu usamehewe. Mungu atakusamehe dhambi zako, atakuingiza peponi. La hukuwafikishwa, naomba uandae mwili wako kwa ule moto ambao tulioonyesha pale, jiwe linabadilika kuwa uji, uende ukaungue katika moto wa Jahannam. Namwomba Mungu aturuzuku wote toba. Mada hii niliyotoa ndio hitimisho ya mada katika itikafu yetu. Ni wewe tu, wallahi, ukitaka kesho tukitoka hapa huna dhambi, wewe kama malaika inawezekana. Hakika zungumza na Mungu, lia naye. Nimekueleza hata mimi. Anasema yeye kazi yake alalamika na Mungu. Mungu, wewe unajua waja wako wengine hivi ndio wanatoka wanakwenda kazini, wengine wanarudi, wote wale ana haja zao, wana mambo ambayo wanataka wewe watekelezee. Mungu nakuomba wape wote wanachokitaka, ama ninachokitaka mimi mja wako ni msamaha wa dhambi yangu tu. Kwa haya machache nasema niwe nimefikisha mada yangu kwenu. Kumbuka homework niliyokupa. Homework baadaye ununue daftari uandike dhambi zako zote, uziangalie kama unaziweza. Ukishaandika chana ile karatasi wasije kaiona mtu. Ikiwezekana na kibiriti choma. Alafu jifikirie siku ya kiyama itakuwaje kama hujafanya toba ya kuifuta ile dhambi. Hicho ndio kitakachokufanya upige hatua zaidi kwenda katika kutenda mema. Ama huko islahi yenyewe, islahi ambayo inakusudia moja ni ya kwamba ina masharti nayo, ina vipengele vyake. Islahi ukitaka kuifanya, la kwanza ufanye istidham dhambi, ione dhambi yako kwamba ni kubwa sana, ili uombe msamaha sana. Ukiona dhambi yako ni kijidogodogo, hutomuomba Mungu ukweli wa kumuomba, na hakuna dhambi yoyote ndogo. Wewe ukiona ndogo kwa Mungu inageuka kwa kubwa. Hiyo ndio sharti ya kwanza.
Ya islah. Ili utende mema kwanza uone dhambi yako ni kubwa sana, alafu ndio utajituma sana kutenda mema mengine kufuta ile dhambi. Watbil sayyi'ata alhasanata tamtuha, nalifatishie baya unalolitenda jema ili iweze kwenda kulifuta. Mungu ajalie mimi na nyinyi tuwe katika hawa watakaokubali toba zetu. Allahumma kubal taubatana, Mungu kubali toba zetu, waghsil haubatina, nafuta kungwao zetu. Lakini nakuomba leo ni usiku wa kufikiria dhambi zako na namna ya kuzitubu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Naruhusu maswali kwa sababu toba ina mambo mengi na ina vipengele vingi vilivyoingizwa na mabushilo ya mtaani, ili mtu aweze kujua kuweza kutubu. Kama kuna mtu ana swali lolote aulize, kama kina mama wameandika walete. Hatuna sababu ya kukimbia, chakula kipo tutakisikiliza, lakini hili ndio kubwa. Tunaweza kuamka tutaswali tutafanya, lakini madhamu tunayo hatujatubu, hatujaacha chochote.
Mwenye swali, maiki ipo hapa kwa wanaume hata kina mama. Kama umeandika basi nyosha mkono tukufuate.
Kuna maswali wakati nikisubiri atoke kwenu, kuna maswali ambayo najua kuna mtu ameshapatikana bado, endelea kuzunguka.
Bado.
Kuna maswali ambayo yanakariri sana, yanarudia sana. Jamani, hata shirki? Naam, hata shirki. Mbona kuna aya inayosema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu hamsamehe mtu mwenye kumshirikisha na huwasamehe madhambi mengine yasiyokuwa hayo kwa mtakaye. Mbona aya inasema wazi kwamba Mungu hamsamehe mwenye kushirikisha? Jibu sahihi la swali hilo ni kwamba aya hiyo ni kwa mtu aliyekufa bila ya kutubu. Kafa bila ya kutubu, Mungu anaweza kumsamehe yoyote kwa mapenzi yake tu, kama amsamehe. Na kuna watu ambao wanaweza kusamehewa kwa hivyo kwa mapenzi yake tu, lakini bahati ya mwenzio siku lazima mlango wazi, jahannama inadai huko, sio kusema nitaingia kwenye mlango huo. Mungu anaweza kuwasamehe watu kama hivyo, kama kile kisa cha yule mwanamke aliyemkuta mbwa. Yaani huo ni msamaha Mungu anaotoa bila ya toba, lakini hawezi kutoa msamaha bila ya toba kwa mtu aliyemshirikisha. Nimepokea kuna mtu mmoja alikuwa anakopesha watu madeni, anakopesha watu madeni, alafu mkali kwale wa kutafuta hela zake, anawafuta watu kufuatilia hayo madeni, lazima alipe, na usipolipa anakupeleka mbio sana, wanaita marejesho. Marejesho hayapo, basi anakufanyia vitimbi vizito sana. Huyu mtu akafa hana jema lolote alilolitenda, lakini kulikuwa kuna jema akilitenda, Mungu akaamua kumsamehe. Mnajua lipi? Pamoja na kudai watu kwa kishindo, ilikuwa akibaini kwamba huyu kawa maskini hana, huwa hampi kishindo chochote na huamua kumsamehe lile deni. Lakini akujua ni tajiri, utajua vishindo vyake vilivyo. Kwa kule kwamba alipokuwa akimdai mtu ambaye ni maskini katetereka, amsamehe. Alipofika kwa Mungu akiwa ni maskini katetereka, Mungu akaamua kumsamehe. Huyo akuomba toba, lakini kamsamehe kwa dhambi ambayo sio shirki, lakini kwa shirki hasamehe. Kwa hiyo hii aya inahusiana na mtu aliyekufa bila kutubu, lakini aya inayosema madhambi yote yanafutwa ni aya inasema in qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao mmepituka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, La taqnatu min rahmatillah, msikate mtamaa na msamaha wa Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote. Mashahidi mengi. Haya maswali nasubiri yatoke. Kuna mkono wa swali pale kule kwenye nguzo ya kijani.
Maiki ipo au umeandika?
Vyovyote usimuulize, wewe fika pale utajua. Mpe mic, usidhani hajui kuzungumza. Ndio marais wa Tanzania.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Zuena Shamuhemba. Swali langu lipo katika kutubu.
Udugu.
Kutubu, tubu alaina.
Haya.
Mesema tunaweza tukasimama usiku na kuomba tutubu makosa yetu tuliyoyafanya. Mi naomba tu niulize kwamba usiku unaposimama unasimama kisimamo cha kuomba tubu, yani ina maana rakaa mbili au rakaa ngapi wakati nasimama kuomba hivyo? Ndio swali langu.
Swali lako zuri, tumelielewa. Ngoja niulize kidogo katika kufahamisha. Je, mimi katika kueleza toba zangu nilitaja kuswali rakaa mbili? Katika sikutaja.
Hapana.
Nimetaja kwamba sharti ya kwanza kujuta, ya pili kuacha dhambi, ya tatu kuazimia kwamba hurudii, ya nne kama mali ya mtu mrudishie, ya tano kumwomba Mungu msamaha, ya sita kufanya islahi na kutenda mema.
Sawa sawa.
Hakuna yani, okay, wewe umeamua swali labda swala tasbih, alafu ndio anze kulia kumwomba Mungu msamaha, ni sawa. Umeamua Mungu msamaha, baadaye ukaingia kwenye swala tasbih ili muombe Mungu msamaha, ni sawa. Umeswali rakaa mbili tu, sawa. Umesoma Qurani, sawa. Yani si sharti kwamba umeamua kufunga siku 40, sawa. Umekuwa maisha yako yote kufunga. Imepokewa kuna mtu mmoja alifanya dhambi, dhambi yake aliyoifanya tukihitaji si wote hapa tukaiona kwamba kama hatuna dhambi, kama hiyo dhambi kila mmoja kishaitenda na wala mshipa wa mgongi, lakini yeye alibidi miaka 40 anafunga kumwomba Mungu amsamehe dhambi hiyo, na kila usiku anasimama anakesha kumwomba Mungu amsamehe dhambi hiyo. Mnajua ni dhambi gani? Dhambi aliyoitenda ni kwamba alitamka siku moja zile, mfano kama mimi hivi sasa ninavyosumbuka na Uislamu vijijini wangu, sina hela. Unajua Mungu angeamua kunipa hela hii mimi angekuwa kafanya jambo zuri sana. Neno kama hilo tunasema kila siku, si? Lakini hebu yafikirie kwa kipande kingine, Mungu angejua jinsi ninavyonani, angenipa hela, afu angefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu hajakupa hela, kwa hiyo kafanya jambo baya. Na anayemhukumu Mungu wewe ndio refari, unamhukumu Mungu kafanya jambo baya. Utajisikiaje siku ukija kufika kwa Mungu akuulize, hebu naomba unieleze ile kosa langu nililofanya? Utapata mahali pa kutoka. Basi alianza kulia, nimemkosoa Mungu, sijui nikifika kwake itakuwaje mie. Mungu mimi nimemkosea, sijui itakuwaje mie. Mungu mimi. Ni vilio miaka 40 anafunga, miaka 40 anaamka usiku. Anadamu, kujuta. Kwa hiyo kujuta, afu utende mema kama sharti tulizotaja. Asante kwa swali zuri, kwa sababu tunataka yale maswali ambayo watu yanasumbua. Naam,
Na swali la nyongeza Shehe.
haina neno.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa majibu yako mazuri, nimekuelewa vizuri. Ila nina swali la nyongeza katika kipengele cha 5 kwamba kurudisha mali. Kurudisha mali ninavyoelewa, pengine labda ufahamu wangu umekuwa mdogo, pengine pesa au pengine kiwanja kama ulivyotolea mfano. Labda mimi nimefanya uzinifu, Allah anisamehe leo mpaka kesho kiyama, na mume wa mtu. Hapo inakuwaje ili kwenda kumuomba msamaha ili nipate kusamehewa nililolifanya?
Sawa vizuri. Ama kuhusu zina Na kila katika mambo ambayo yanaitwa ni haki za Mungu, hizo usimfuate mtu kwenda kuomba, muombe Mungu wako. Kama dhambi ya zina, dhambi ya zina huwezi kwenda kumuomba yule uliyemzinia. Leo kama ingehukumiwa hivyo, basi watu wangeuana. Sheria haiwezi kupitisha kipengele ambacho kinapingana na maumbile ya watu kisababishe dhambi kubwa zaidi kuliko zile iliyotendwa. Haipo. Katika zama za Mtume tunawajua watu ambao walizini, lakini hatukuona Mtume akiwaambia nenda kamtafute baba wa mtoto ule mzini, kamwambie nenda kamtafute mke wa mtoto wa mtu kamzini. La mfano kama Maiz, yeye alisema kwamba mimi nimezini, hakutaka kutafuta nani alizini na nani. Na yule mwanamke aliyezini afu akapata mtoto, alafu yule mtoto akaenda kwanza kwa Mtume, amba Mtume, mimi nimezini, naomba unisimamishie hukumu ili nisafike. Wao wakiamini kwamba atakapopiga maya akafa ndio sahihi. Mtume akamwambia, wewe pengine hujazini, umegusana na wewe mwanamume. Akamwambia Mtume, mimi nimezini kweli, na hapa nilipo nina mimba ya zina, naomba unisimamishie hukumu initahirishe. Mwanamke yule sio mchezo. Aliposema vile, Mtume akamwambia, basi kwa sababu una kiumbo tumboni, mimi sitokusimamisha hukumu mpaka ujifungue. Akakaa yule mwanamke, wenzetu walivyokuwa akitafuta toba, angalia. Akakaa yule mwanamke mpaka akajifungua mtoto, akenda akamwambia Mtume, nishamaliza, mtoto huyu hapa nimemzaa, naomba usimamishie hukumu. Kama siwezi kusimamishia hukumu, wewe ndio mama wa kumnyonyesha mpaka mtoto atakapomaliza kunyonya miaka miwili. Mwanamke yule akatoka na mtoto wake akaenda kumnyonyesha miaka miwili, akawa anamudu kula mkate yeye mwenyewe, kaushika mkononi huko anatembea, akaenda mpaka kwa Mtume. Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeshamnyonyesha mtoto huyo hapo mwenyewe anakula mkate, naomba unisimamishie hukumu, nataka nitakate mbele ya Mungu. Lakini hatuoni alisema kwanza tuambie ulizini na nani? Haya, kwa tumtafute kwanza muombe msamaha, sifanye. Hakuna hilo katika sharti. Na hata yule mwanamke ambaye alimwendea Abu Huraira akamwambia, ya Aba Huraira, inni zanaitu wa katabtu waladi minazina. Abu Huraira, mimi nimezini na mmemuua mwanangu niliyemzaa kwa zina. Hali min tauba, hivi mimi nitakuwa na toba? Abu Huraira alipoona dhambi yenyewe atisha hivyo, akaambia, umeangamia wewe, huna toba gani tena? Umeahlakti wa halakti wa ahlakti, umeangamia na umekiangamiza kitoto cha watu. Lakini baadaye Abu Huraira akaona kwamba nimetoa fatwa wakati Mtume yupo, akaenda kwa Mtume akamweleza kisa cha yule mwanamke, lakini alikuwa akajigubika gubigubi wakati akisema vile. Mtume akamwambia, umemwambiaje? Sasa nimwambia umeangamia na umekiangamiza hicho kitoto. Mtume akasema, bal anta ya Aba Huraira halakta, bali wewe Abu Huraira ndio uliangamia, wa ahlakta, na umemwangamiza mwanamke wa watu. Basi Abu Huraira akatoka anatembea katika mitaa yote ya Madina akiwa anapiga kelele, man yadulluni ala almar'ati allati kallamatni albariha, nani atakayenijulisha yule mwanamke aliyezungumza na mimi usiku? Apiga kelele mpaka watoto wa mji wakasema junna Abu Huraira. Abu Huraira akaingia kichaa. Jioni akapita tena mtaa ule, akiwa yule mwanamke kajibika vile vile, akamwambia ni mimi ndio kuzungumza na wewe jana. Akasema toba yako yakubaliwa. Hatuoni Mtume kwamba aliweka sharti, lakini amfuate yule aliyemzinia mume wake mkewe, amuombe msamaha kwa sababu alizina. Kwa hiyo ni bush lawyer, yani wanasheria vishoka ndio walioingiza hiyo sharti. Hiyo sharti haipo. Tubu wewe mwenyewe, lakini ujute ukweli wa kujuta. Majuto yafanane na kusafisha dhambi zako. Yaani mwenyewe ile katika kulia na michozi kutoka na mikamasi inakuchuruzika Kwa kulia dhambi yako jinsi ilivyo, iende mpaka uone itakuwa imefutwa. Sijui kama kweli. Na kama wewe ungekuwa ndio mume wa huyo mwanamke uliyemzini, unadhania atakuwa imetosha? Kama haitoshi, endelea kulia, ila Mungu utakuwa umekamilisha sharti za yako za kukubaliwa toba, atakufutia. Mwenyewe ndio alisema katika Suratul Furqan, wala yaznun. Hebu fungua ile aya Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, na waja Mwenyezi Mungu ni wale ambao watembeao katika ardhi kwa utuvu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, inakwenda mpaka wala yaznun, na wala hawazini. Waja wa Mungu hawazini. Kama mtu na waja wa Mungu ambao zina kwao bado si tatizo, hao sio waja wa Mungu, hao sio. Kama wewe zina bado haijawa tatizo, wewe hujawa mja Mungu. Sikilizeni sifa za waja Mungu na namna ambavyo atakavyotaja kwamba hawazini. Anasema ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, na waja Mwenyezi Mungu ni wale watembeao katika ardhi hii kwa utuvu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam, na pale wanapokutana na wajinga wanaowasemesha maneno yao ya kuwatuka tusi, hujibu majibu ya salama. Walladhina yabituna lirabbihim sujada, na waja wa Mwenyezi Mungu Arrahmani wale ambao usiku wanaupitisha wakiwa wamesujudu na wakiwa wamesimama. Walladhina yaquluna rabbana sirf anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama, na wale ambao kilio chao ni kumwomba Mungu, Mungu tuepushe na adhabu ya jahannama, si hatuiwezi, nzito sana Mwenyezi Mungu, inatisha, tunakuomba hatuwezi, kama vile mlivyoona moto leo, halafu ikawa kazi yako usiku wa muomba Mungu, mimi naogopa ule moto usiingie. Hao ndio waja Mwenyezi Mungu. Innaha sa'at mustaqarra muqama, hakika huo moto wa jahannama ni mbaya mno, na si mahali pa mtu kwenda kukaa. Si mmeuona nyinyi? Mnahisi kwamba mahali pazuri pa kukaa mtu haiwezekani hata dakika mbili, hata sekunde. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na waja Mwenyezi Mungu waliokuwa wema ni wale ambao wakitoa sadaka hawatoi wakaishiwa kabisa wakaombaomba, wala hawafanyi ubakhili wakawa wameng'ang'ania walichokuwa nacho. Wakana baina dhalika qawama, na wakawa ni wakati na kati katika tabia hizo mbili. Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawaombi pamoja na Mungu Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, na wala hawako tayari kuua nafsi ambayo Mungu kaiharamisha, illa bilhaqi, ila kwa haki tupu. Wala yaznun, na wala kama hawazini. Waman yafal dhalika athama, na atakayefanya hivyo atakwenda kupata madhambi na adhabu kubwa hapa kiduniani. Yudhafu lahu aladhabu yawm alqiyama, hapa duniani atapata adhabu na siku ya kiyama ataongezea adhabu zaidi katika moto wa jahannama. Wa yakhludu fihi muhana, aende akakae katika ule moto tulioonyesha pale, akae humo milele akiwa dhalili, aungua, kazi yake nkuungua tu, kazi yake nkuungua tu. Illa man taba, ila yule atakayetubu, wa amana, na kaamini ukweli wa kuamini, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema. Faulaika, basi hao watakaofanya hivyo ndio hao ambao yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, ndio hao watakaobadilishiwa madhambi yao yageuke kuwa mema. Yani yale madhambi yanabadilishwa kuwa mema. Hizo zina zako ukitubu Mungu anazibadilisha kwa si hata sijui nisemeje. Halafu naacha kutaki kutubu. Baada ya ufa yote hutaki. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na tambueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Waman taba amila amalan saliha, na yule mwenye kutubu na akatenda mwenye matendo mema, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, kwa hiyo karejea kwa Mwenyezi Mungu kweli kurejea, anaingia katika jumla wale waliotubu waja wema, hata kama alifanya dhambi namna gani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuchelewa. Kwa hiyo shati hilo halipo, ni la Bushloya. Kuna swali lingine? Kama kuna, mimi ninalo swali ambalo najua huwa naulizwa sana. Nimetubu mwaka jana, Nikatubu ukweli wa kutubu. Sharti ya kwanza kujuta nikawa nayo, ya pili ya kuacha madhambi nikaacha, kuazimia kutokurudia nikaazimia ukweli wa kurudia, wa kutokurudia kweli nimeacha moja kwa moja. Istighfar nikafanya msamaha, lakini nikateleza tena nikajikuta nimefanya. Hali min tauba, je, nina toba ya kukubaliwa? Shetani atakuja atakwambia wewe huwezi kutubu, umejiingiza tu, umejipendekeza kwenye jambo la si lako, wewe mtu wa motoni tu, wewe pumzika, bora uendelee na maasi ufaidi duniani, akhera huna lako. Mwambie muongo. Maulama wamesema muongo, wamesema nikitubu tena, ikiwa nimetubu kweli hata nikubali Mungu. Usikubali kwamba uendelee na dhambi kwa namna yote. Hadithi ya Mtume imethibiti kwamba mtu alitenda dhambi kisha akatubu, akaenda kwa Mungu kwamba Mungu nisamehe. Mungu akamwambia malaika, mja wangu akajua na Mungu. Ile kusema kwamba Mungu nisamehe, tayari anajua kwamba Mungu yupo, kwa akamthibitisha. Alafu akajua kwamba huyo Mungu ukimkosea anaadhibu. Alafu huyo Mungu anajua kusamehe. Akaomba Mungu amsamehe. Mungu wangu, mja wangu ananijua na sifa zangu tukufu anazijua kwamba mimi Mungu wa kuadhibu na pia ni Mungu wa kusamehe. Na kushuhudilisheni malaika kwamba mimi nimemsamehe. Maadamu sharti utazirudisha tena kama zilivyo, kujuta, kuacha, kuazimia kutokurudia, na zote ukazitekeleza, wewe umekamilisha sharti za toba, unafanana kusamehewa. Au umerudia tena, ndio binadamu sasa hivi usijiue. Na kumbe usijiue tu, utakuwa umefanya dhambi nyingine kubwa. Juta zaidi, tubu zaidi, tubu zaidi. Sasa akatokea mtu mmoja ambaye fikira zake ni kwamba mtu kama huyo amchezea Mungu wala hataki kutazamwa. Akasema, sasa Shekhe, mimi naomba nikuulize, sasa mpaka lini? Akitubu anarudia tena, kitubu anarudia tena, sasa mpaka lini Shekhe? Yule shekhe akamjibu yule aliuliza swali, akasema mpaka pale shetani atakapochoka akaona anapoteza kazi zangu bure. Mimi kazi yangu kulifuata hili, nilipoteze lifanye dhambi afu linatubu, nilipoteza nalipoteza nafanya juhudi linafanya dhambi alafu linatubu, na kwenda tena kulipoteza mpaka linatubu. Hapa mimi napoteza wakati wangu, ngoja nishughulike na wengine. Basi hapo itakuwa sasa ile tuba sasa imedumu na atabakia katika uchaji wake mpaka anaingia peponi. Ndio njia ya kumshinda shetani. Tumeelewana? Lakini toba ni wewe itakusaidia kuweza kutubu, ni wewe kudumu katika mambo kama haya moja kwa moja. Kuna karatasi umeandika
Niisome karatasi fulani kidogo hivi.
ipi?
Bwana, nilikupa mkononi hapa mimi.
Kuna karatasi. Huyu mwingine ameandika, je, sisi tusiojua kuandika hayo madhambi tufanyeje? Lakini mtu mwenyewe kaandika kwa mwandiko mzuri kweli kweli. Kwa mwandiko huu inatosha kuandika hizo dhambi zako. Najua kaandikiwa. Sina mama, mimi mmetaka tu ujute kwa kule kuandika. We taja, wewe usiojua taja. Mimi siku ile nilivua nguo nikatundika juu ya msumari nikafanya vioja mwezi wa Ramadhani. Afu iangalie ikoje. Utajuta. Yaani nachotafuta hapo mimi ujute. Kwa mfano chochote cha kufanya uweze kujua kujuta. Jamani, tusipojuta hapa tutakwenda kujuta akhera. Tumeelewana? Nadhani baada ya kujibu maswali haya nitakuwa kwa kiasi nimetosheleza. Wenye kutaka ziada, inshallah darasa bado linaendelea. Jumapili kesho tutakuwa pale kwenye darsa. Halitakuwa refu sana, lakini itabidi tuwepo pale. Alafu kila Jumapili hatukosekani kwenye darsa pale Al-Haramaini kwa mada mbalimbali. Na baada ya kuwa kwamba nimetoa mada hii kwa upana huu, basi inabidi Turudie tena mbinu za kuyaepuka maasi, ila ili wewe uliotubu uendelee kuwa mbali na maasi kwa kutoa mbinu 20 za kujiepusha na maasi ambazo tutazitoa katika darasa letu biidhnillah. Kwa hiyo atakayehudhuria ile darasa, kila siku tutakuwa tunatoa kitini ambacho kinaelezea mbinu za kufanya wewe uweze kuepukana na maasi. Nimwombe Mwenyezi Mungu atakabali ibada yetu hii, kama tulivyomwambia mwanzo kwamba sisi Mungu sisi tumekuja sio kwamba ni wajanja kwamba tuweza kumkimbia shetani, lakini tunataka kutuonyeshe nia yetu. Hadha amaluna dhahirun baina yadaik, hii ndio amali yetu iko mbele yako. Wewe unaona wote tumeacha majumba yetu, hatuna tunachokusudia ila kujipendekeza kwako. Wa hadha juhuduna la yakhfa alaik, na hii ndio juhudi yetu wala haijifichi kwako. Unakumbuka Mungu, hata hela zilikuwa ni chache hatuna, tulipoambiwa kwamba hatuna, tukasema tupunguze siku, tukasema Mungu tutakuja kama zilivyo zile siku, tukaja e Mola wetu Mungu, basi tuandikie tumna mashahidin, tuandike tuweke katika daraja la mashahid. Warzuqna tauba, warzuq minna ahdi minna tauba, ruzuku kila mmoja wetu hapa toba iliyokuwa nzuri. Amma habli kulli ahdi minna, Mungu naomba umruzuku kila mmoja wetu ainaini hatalataini, macho mawili yaliyayo sana, tadhirifani dumua min khashyatika, yatakokuwa na mwaga machozi kwa woga wako, hata takuna dumu dam, kabla ntakuna dumu dama. Tulia hapa duniani, hata yule ambaye macho yake ni mazito, Mungu mfanyie atiririke machozi kabla hatujalazimika kulia mbele ya ule moto ya Allah. Alafu Mungu tushike mkono wote, utupeleke peponi ya Allah. Juhudi yako inahitajika. Usililie sana umaskini wako, we kazi ya kulia umaskini, oh mimi sina kitu, mimi sina. Mungu kakupenda, usingeweza kupata maidha haya, ungekuwa tajiri una ng'ombe 1000 wewe sasa hivi ungekuwa kwenye mazizi yako huko. Sasa nitakwenda kule ng'ombe wangu nafanyaje porini? Haiwezekani. Mungu mwenyewe anaona bana. Tunamalizia na kupiga muhuri na maneno hayo. Na mimi naomba Mungu atupende na sisi tuwapenzi wake. Allahumma rzuqna hubbak, Mungu turuzuku penzi lako, wa hubba man yuhibbuk, na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako, wa hubba amali yuqaribuna ila hubbik, na kupenda kila aina ya amali ambayo itatuweka karibu na mapenzi yako. Wajal hubbaka hala ilaina min alma'i baridi lidhaman, kisha Mwenyezi Mungu jalia mapenzi yako yawe ni burudani na starehe ya moyo wetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Inshallah, omba sisi, omba sisi, Mungu atakubali dua zetu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.